KASACO TV, we make it happen.
Castel. Okay, ladies and gentlemen, hapa tuna Mchina ametoka huko mambali, sijui ndo wanaita, sijui wanaitaga vipi, sijui ndo nchini inaitwaga vipi,
Kung Fu Oliat.
Kung Fu all yake. Kwa hiyo huyo anatokea huko, so atajitambulisha mwenyewe. Mambo vipi?
Shwari.
Mzima?
Mzima.
Okay, uliniambia kuwa unajua Kichina, then nishaambia watu wangu kuwa unajua Kichina. Kwa nataka nikiwa naongea mambo yangu hapo, wewe unakuwa unaongea kwa Kichi?
Yeah.
Kwa Kichi?
Kwa Kichina.
Okay. Hey, mabibi na mabwana.
You are fashion high shanti today.
Sijui mnanielewa hapo.
Oh. You are not today. Oh, Kichina here golf today.
Okay, nishawaambia hapa kuna Mchina fulani tunakuja kupiga naye mastori, pia unatakiwa ujifunze kutoka kwake.
You are la you are the scale you are time. You are today. You are China high. You are Kichina yo. You are green skin today.
Okay, kama mlivyosikia hapo anasema kuwa mnatakiwa mjifunze kutoka kwake. Alafu kuna hii hapa, yani mimi nikiongea nakuwa na tafsiri kwa Kichina ili uelewe zaidi na zaidi.
You are not first or you are Shin he you are Tian you are China hatu first no please. You are China you are Tifkinai Kung Fu skin the mic.
Okay. Huyu hapa anajua sana Kung Fu. So hiyo Kung Fu tunataka utuelezee kiundani zaidi ikoje.
You are Kung Fu ya master yo Kung Fu ya high.
Kwa hapo hicho unachokiongea kinaeleweka au?
Yeah.
Okay, mimi nataka ambavyo unaongea hapo utafsirie kwa Kiswahili. Maneno yote ambayo uliongea watu wangu wanakusikia. Sasa mimi nataka uyaongee kwa Kiswahili. Wewe si Mchina? Wewe si umetokea China? Wewe si unajua Kung Fu? Wewe si master of Kung Fu? Si wewe?
Yeah.
Okay, nataka uongee sasa hayo mambo yako kwa Kiswahili. Unaongea Kichina then unaongea na Kiswahili.
Nilisema hivi, tuna master kutoka Kichina anatufundisha Kung Fu Maliati. Maana Kung Fu ni ngumu. Yeah. You are kiana master wa today. Maana kimeona mkuu wa master wa nani wa shule, uje ndio kiongozi wetu kutoka Uchina.
Kwa nilivyokuwa naongea kuwa mabibi na mabwana mnatakiwa mumsikilize wewe na kujifunza kutoka kwa huyu Mchina hapa. It means ulikuwa unaongea wrong, si eti?
Yeah.
Kwa hiyo ulikuwa unawadanganya watu wangu.
No.
Kama ulikuwa wadanganyi, mimi nilisema hivi, yale ambayo uliongea mwanzo kwenye Kichina nataka uyaongee kwa Kiswahili then tena uongee Kichina.
Maana kiko hivi.
Nataka hivi. So unasema kiko hivi, ndio unasema na Kichina ili watu wangu waweze kuelewa zaidi, maana kuna wengi ambao hawajui Kichina. Ukisema tu one word, one word of China.
You are yeah, flex today. You are kina vindi you are kina high. You are in English you are can finish no. You are nigi mada.
Okay, stop it. Say in Swahili now.
Yeah.
Ongea kwa Kiswahili sasa, hiyo lugha ambayo uliongea hapo na maneno ambayo uliongea hapo nataka uongee kwa Kiswahili.
Maana nimesema hivi, wale wote wanatembea kwenye fimbo ujue ni wabibi. Lakini sisi tunaoitwa wa mada, wa kina mama, wana kwa sababu ndio wale wametiza.
Okay, kwa hiyo wewe ni kina mama.
Hapana.
Wewe ni nani?
Sadiki.
Wewe sio wa kiume lakini.
Ni wa kiume.
Kwa nini wa kiume na kati unasema nyinyi wa kina mama?
Yeah, kwa sababu wakina mama is
Okay, wakina mama kwa Kichina wanaitwaje?
Wakina mama. You are first day.
You are flax day. Jamani mnamsikia huyu? Ati sijui you are flax day it means you are akina mama. Da, ni hatari. Mjiendelee kujifunza kutoka kwake. Okay, kuna hiyo fimbo ulisema kuwa watu wakitembelea fimbo sijui ndo wazee. Kwa au wazee na hizo fimbo zao wanaitwaje?
Fimbo. Zile fimbo wanaziitwa whisk day.
Wazee nao
Wazee wanaitwa mada.
Mada. Mada it means what?
Yes.
Mada yani you spell as mada, yani kwa kirefu zaidi.
Maana yake kwa hivi mada ni mama.
Yeah.
Mada ni mama. Kwa mama yako na wewe ni mwanamke au ni mwanaume?
Mwanamke.
Sasa iko hivi. Dokta ni wa kiume, sawa? Dokta ni wa kiume. Pia tena doctress ni wa kike, si eti? Si ndio wanavyoitaga hivyo?
Yeah.
Doctress si ndio wa kike?
Yeah.
Afu mistress ni mwanaume, si eti?
Yeah.
Mistress ni mwanaume.
Yeah.
Pia mwanaume ni miss.
You know wanaume you are nice.
Ndio, mwanaume ni miss, si eti?
Yeah.
Mwanaume ni miss, anakuwaga miss, anadengua dengua, si eti?
Yeah.
Okay. Hao wanaume wa kimisi kwa Kichina wanaitwaje?
Kwa Kichina wanaitwa Dentist Day.
Mbona unakuwa unaongea sana bien skidei, sijui skidei. Hiyo skidei nataka nielewe what does it mean?
Yeah.
Hiyo inamaanisha nini? Hiyo skidei, skidei maana unaiongea sana. Kwa Kiswahili nataka niijue na watu wangu pia wanataka waijue.
Kwenye Kiswahili kwa sema ukisikia US Day, maana yake US Day maana yake kama sisi wanaotuona hapa ili wajue kama ni watu wanaotupenda sana kwenye mitandao yetu. Ndio is today.
Ndo skidei.
Yeah.
Kwa fimbo inaitwaje kwa Kichina?
Fimbo ni ya Chuan today.
Okay, kwa chant day it means ulisema skidei ni watu ambao wanawapenda sana kwa mitandao, sawa? Kwa kusema chant day it means fimbo ambayo inapenda sana kwa mitandao.
Yeah.
Kwa fimbo inapendwaje kwa mitandao sasa?
Fimbo maana yake anatumia kule kutembea chini, wale babi anaangalia ili wasije wakaanguka chini.
Sema kwanza usisahau kusubscribe, like, comment and kushare channel yetu and video zetu za Kasaco TV. Then ukisema hivyo kwa Kiswahili nataka tena useme kwa Kichina.
Hapo penyewe tu hapo.
Okay, kwa Kichina basi. Wewe si Mchina. Kwa nataka uniambie sasa. Yaani sio kuniambia. Waambie watu wangu ambao wananitazama mimi kwa sasa, then ambao wananifuatilia na ambao wanakutazama wewe. Wasisahau kusubscribe, like, comment and share kwa Kichina.
Hapo penyewe tu, siwezi kudanganya. Hapo penyewe siwezi.
Okay, ila waambie wasisahau kusubscribe, like, comment and share.
Usisahau kubonyeza subscribe na nini? Da, nimeshindwa hapo.
Wasisahau kusubscribe, like, comment and share.
Napo penyewe siwezi.
Mwambie tu usisahau kusubscribe, like, comment and share.
Usisahau kubonyeza subscribe
And share and comment and share.
and comment and share.
Okay, haraka haraka twende nao. Usisahau kusubscribe, like, comment and share.
Usisahau kubonyeza subscribe. Da.
Unapatia, ongea.
Usisahau kubonyeza subscribe. Yeah.
And share.
And share. Yeah.
Oh, okay. Kwa hapo umemaliza.
Yeah, nimemaliza.
Okay, waambie neno moja tu kwa Kichina watu wangu ili wakuelewe zaidi na zaidi.
Eh?
Waambie watu wangu neno moja kwa Kichina. Ukiongea kwa Kichina, then ongea kwa Kiswahili ili wakuelewe.
Hi.
It means what in Swahili?
Maana nimesalimia ati habari.
It means hi. Okay. Kwa nataka sasa uambie tena kwa mara nyingine. Wasisahau kusubscribe, like, comment and share kwa Kichina. Nadhani naelewa. Ulisema sijui skidei, sijui skidei. It means watu ambao wanakupenda sana kwa mitandao, si eti? Kwa kusubscribe kwa Kichina wanahitaji.
Kwenye Kichina tunasema hivi. Yo usikisofina uyo first door na please die.
Okay, it means hapo ndo usisahau kusubscribe, like, comment and share, si eti?
Yeah.
Kwa hapo umemaanisha kweli?
Ndio kweli.
Okay, waambie sana ninavyosema mimi. Wasisahau kusubscribe, like, comment and share.
Usisahau kubonyeza subscribe kwa respect.
Okay. Kwa tunamaliza na challenge kidogo tu. Sawa? Hivi Oktoba ni mwezi wa ngapi?
Kutoka wapi?
Oktoba ni mwezi wa ngapi?
Kutoboa.
Ni mwezi wa kutoboa? Okay, sio mbaya. Kuna hii hapa. Hivi kwa nini dunia siku hizi haizunguki?
Dunia kama haizunguki, jue ni Mungu, ni mpango wa Mungu. Ana uwezo wa kusimamisha dunia isije nani kuzunguka. Inatokana na mumu yake ya Mungu.
Akiamua eti iseme dunia izunguke na tunaanza nani dunia inazunguka, lakini sisi hatuwezi kujua. Tunadhani tuko hapa, lakini bado sisi hatujifikiri kama tumeshafika wapi, kama sehemu za mbalimbali, lakini dunia inazunguka hapa, sisi hatuelewi.
Okay, das unapajua?
Da, mimi napajua Mwanza, Sengerema, Singida.
Okay, hivi Afrika ipo sehemu gani Singida?
Da, ukitoka Singida unaingia, ukitoka Mwanza kama unarudi nani nyuma, kama isha ulikuwa toboa nani, kuna hataji kurudi nyuma, kuna elekea nani Tabora, ndio sasa naingia wapi nani Singida.
Swali langu liko hivi. Yaani kwenye hiyo nchi ya Singida hiyo, sawa? Afrika ipo sehemu gani?
Afrika iko pande kidogo naenda, ukitoka Singida ndio unaenda unapiga safari kama masaa 2 hivi.
Unafika Afrika.
Yeah.
Okay. Sasa hiyo Afrika na mikoa mingapi?
Bo, ina mikoa nyingi sana.
Mmoja wapo mimi najua Arusha tu.
Kuna Arusha na Singida.
Ndio mikoa ya Afrika.
Lakini
Kwenye nchi ya Singida. Okay. So kuna hii hapa. Iko hivi. Hivi mama yako ni mwanamke kweli? Au ni mwanaume?
Asema hapo ni mwanamke.
Kwa nini ni mwanamke sasa?
Na mimi sijui.
Au ulijikuta hivi mwanamke kweli si anazaaga?
Anazaa?
Anajifungua si mwanaume? Ndio, mwanaume anajifungua.
Hajiwezi kujifungua.
Mwanaume anajifungua.
Unaanza kujifunguaje kama wewe?
Mimi ni mwanamke, mimi sio mwanaume.
Subiri kupatie kwa mfano. Wewe una mimba. Si ndio hivyo? Lakini ile miezi ya kunania kujifungua ndio inakaribia kufika. Sasa
Okay, kati ya mwanamke na mwanaume, yupi anazaa na kujifungua pia?
wa binti ndio anapenda vijana kujifungua kina binti.
Nayo. Okay, waambie watu wangu wa Kichina, sawa? Waambie watu wangu wa nini? Sio niambie tena hujui. Yaani sitaki kwa sababu unaniboa. Maana uliniambia kuwa wewe ni Mchina. Pia Kichina unakijua, then wewe ni master of Kung Fu. Si eti? Kwa nataka uambie watu wangu kuwa gentleman huwa anabeba mimba kwa kipindi cha wiki 2 ndio inaanza kuonekana kwa Kichina.
Yeah, you are kiden yo fan ya kina vyan wana san kiden yo pleka yo venai vinai yo fede ma yo ve to nimbimbi. You are skin yo white na white hiyo skin nani wa wiki 2 ndio na zanaanzia kaanza kina wahai kuonekana.
Okay, ni Walker Style tena, nilikuwa na Mchina hapa, nadhani mmekuwa mmemsikia anavyowaambia kwa Kichina na Kiswahili pia alikuwa anaongea. Nadhani mmemsikia. Kwa tukutane katika vipindi vingine, nitawaletea Wachina zaidi na zaidi. Bye.
KASACO TV, we make it happen.